Uli na kwa, lini umekula sato lini? Unanibishia? Wewe ukienda chooni upigani wewe? Nijibu, upigani? Ni ngumi hizo. Sababu sio chakula, ni mataputapu. Hatuli. Ndio maana matumbo, tuna magonjwa ya matumbo, matumbo yanatuuma. Kwa nini? Hatuli kwa wakati, hatuli chakula kinachoeleweka. Mungu anajua unataka kufanya ule na ufanyaje? Ushibe. Halo mke wangu leo nimekosa bwana. Sasa korogea uji watoto. Hizo nguvu za kiume zinatoka wapi?
Hazipo.
Zinatoka wapi? Utimamu wa kazi unatoka wapi? Kumbe Mungu anajua unatakiwa ufanyaje? Ule na ufanyaje? Na ushibe. Lakini ili ule na ushibe unakuwa uwe na uchumi mzuri. Na kupatia power leo.
Napokea.
Nini? Twende baba, muda umeisha.
Sawa. Angalia utakapokuwa umekula
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba
na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kujenga nyumba nzuri
na kufanyaje? Nataka wanaume wote muitikie. Na kufanyaje?
na kujenga nyumba nzuri.
Sasa leo ukijenga nyumba nzuri maneno mengi. Oh, Freemason. Oh, kajiunga. Oh, afu nyinyi sikilizeni, acheni haya mambo ya kijinga kusema sijui nikajiunge Freemason. Fanya kazi utatapeliwa. Freemason ni wewe mwenyewe. Fanya kazi wewe mwenyewe, mwaga jasho mwenyewe, asiyefanya kazi asile. Hakuna maisha mkato. Utaenda utajiunga, sijui utakuwa unapewa mahela na nini, hakuna chochote. Zaidi sana watataka kukula huko, nielewe. Acha mkato, acha mkato. Baba yako hakujiunga popote na akafanikiwa. Pambana. Haya maisha ni kupambana, hakuna cha bure. Amina.
Yes sir.
Watu wanatapeli, wengine wanatumia jina langu vibaya kwenye mtandao wa TikTok kule. Wamefungua maakaunti mengi, wanaweka machata Freemason, jiunge sasa, ujiunge wapi? Unashindwa kujiunga na mzazi wako huko uje ujiunge na chama. Hakuna shortcut kwenye maisha. Mwambie hayo maneno mwanaume mwenzako kumwangalia usoni, mwambie. Mwambie tena. Mwanaume lazima amwage jasho. Unajiunga wapi? Niki twende.
Sawa. Na kujenga nyumba nzuri,
Na hebu sema kujenga nyumba nzuri.
kujenga nyumba nzuri.
Natangaza utajenga nyumba nzuri, nyumba bora, nyingine ya gorofa, nyingine.
Napokea. Napokea. Napokea.
Pokea Bwana wewe.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Hebu sema utakapojenga nyumba nzuri.
Utakapojenga nyumba nzuri.
Wewe usikii raha kujenga nyumba nzuri. Unakaa kwenye balcony kule. Unawaangalia watoto. Usiende kwenye swimming pool, rudi huko. Daddy, rudi. Sasa ujengi nyumba nzuri, upo kwenye chumba hiki kimoja na watoto ni wakubwa. Nikwambie kitu, watoto wanajua staili zako za mapenzi. Hawakwambii tu. Watoto wetu wa sasa hivi madata wana akili vibaya mno. Wewe unajifanya kwamba mdogo mdogo hawasikii, hamna noma. Lakini mimi nakwambia staili zako wanazijua. Joy, nani baby? Sogea, sogea kwa huko. Amelala. Amelala. Atakuwa amelala. Sogea basi. Naitegesha tu. Hebu mwambie mwenzio naitegesha. Wamelala. Ukishaitegesha, si ndio? Si ndio unaanza mdogo mdogo, si ndio? Asubuhi anakuangalia. Sasa mpumbavu ana mapigo huyu. Mwanao. Kwa sababu ya nini? Umasikini. Ndio maana wenzetu wazungu, mtoto mdogo ana nini? Ana chumba chake. Mtoto mdogo ana nini? Ana chumba. Kwa sababu kile akikiona akifanyaje? Akiondoki hapa.
Hata wakigombana hivi, akitokea mtoto wanaanza kuzuga kama walikuwa wanacheza. Hawataki mtoto aone mabaya nani? Ya wazazi. Wewe una watoto wangapi? Wanalala chumba kimoja. Unajua mwanaume alivyoumbwa, anaanza kusimama akiwa bado mdogo. Unafahamu hivyo? Siku moja mshirika wangu alikuja na mwanae wa kiume, afu waifu mke wangu akawa amemshika. Afu mtoto kiko hewani bwana. Kaambia bebe mshushe mtoto. Yaani nilimchukia, mshushe. Muangalia hivi, yaani unasimama kwa waifu wewe, mtoto mpumbavu wewe. Mtoto mshezi. Umri huu unaanza ndi ndi ndi. Unamsimamia waifu wangu mimi? Ni washenzi watoto wa kiume, sema amina.
Amina.
Sasa kwa umri huu sasa waifu hakunielewa kwa nini. Kaambia wewe nenda ndani, niachie. Kakiangalia hivi, kikinanacheka niangalia hivi. Kimeniangalia kama dakika 10 naona kimenywea hivi. Nikamwambia kumbe mshenzi, unajua wanawake wewe. Sasa watoto wako wana miaka 10, wa kike na wa kiume, wote wanalala chumba hiki kimoja. Maana wanaweza wakatamaniana. Umasikini ni mbaya baba, nisikie mwanaume, tupambane tukimbizane nao. Hakuna sifa kuwa masikini, hauna sifa wewe. Mimi nakuona utafanikiwa tu. Mtu mmoja aseme napokea.
Pokea.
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 Mwambie mwenzio umasikini sio sifa mwanaume.
Umasikini sio sifa ya mwanaume.
Mwambie hajasikia, hajasikia.
Umasikini sio sifa ya mwanaume.
Mwambie umasikini sio sifa mwanaume.
Umasikini sio sifa ya mwanaume.
Tupambane baba.
Tupambane.
Inawezekana ukawa na kiwanda, inawezekana ukawa na kampuni, inawezekana ukawa na magaodauni, inawezekana ukawa na mabasi, inawezekana ukawa bilionea, inawezekana ukawa tajiri, inawezekana.
Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio.
Mtu mmoja aseme napokea. Pokea.
Napokea.
Baba mbinguni, wabariki wanaume leo.
Napokea.
Ipokee baraka baba.
Napokea.
Pokea neema ya Bwana.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Utakapojenga nyumba nzuri, utajenga nyumba nzuri.
Napokea.
Nasema utajenga nyumba nzuri.
Napokea.
Na hapa wallahi wa billahi, utajenga nyumba nzuri. Utajenga nyumba nzuri.
Napokea.
Nasema utajenga nyumba nzuri.
Napokea.
Naachilia baraka ikawe juu yako. Listen, hii ibada hii nimemwomba Mungu toka mwezi wa ngapi? Wa kwanza.
Yeah.
Hata ibada nilipunguza kanisani kwa sababu ya hii ibada. So nina anointing hapa. Kuna uweza, Mungu akubariki. Kuna uweza ndani yangu ninapoachilia neema kwa wale tu wanaoamini, kuna kitu kinatokea.
Yes. Amina.
Hakuna usanii hapa.
Ndio.
Muda kama huu mwakani na hapa mwanangu utasimama pale utasema nilikuja kwenye kikao cha wanaume, IPM akasimama mbele akatamka maneno ya baraka na maisha yangu yakabadilika.
Napo. Na. Na. Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa omba omba, nilikuwa masikini, nilikuwa unga unga, kila nilichokifanya kikuwa kinaenda mbele.
Ndio. Ya. Ndio.
Maisha yangu yalikuwa ya dharau, maisha yangu yalikuwa ya chini, lakini baada ya kikao cha wanaume mambo yangu yalibadilika.
Ndio.
Natapokea Bwana.
Napopokea.
Pokea Bwana.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Mwambie mwenzio hiki ni kikao cha wanaume.
Hiki ni kikao cha wanaume.
Lazima kieleweke leo.
Lazima kieleweke leo.
Keti. Hey, una nyumba? Una nyumba? Aibu. Aibu. Aibu kutokuwa na nyumba ni aibu.
Yes.
Tuteseke kwa muda. Kuna heshima kwa fulani pale. Kuna heshima baba fulani. Kuna heshima. Undugu wenyewe siku hizi ni maisha.
Yes.
Kuna mtu anakubaliana na mimi?
Ndio.
Nani anakubaliana na mimi?
Wote.
Usinyoshe mkono kwa kujilazimisha. Maybe inaweza kawa ni ujinga kwako. Narudia tena, undugu wa siku hizi ni maisha. Ni kweli sio kweli?
Kweli baba.
Upigiwe simu na nini wewe? Wanapigiwa wenzio huko, halo Naona umeingiza container jipya. Bwana bwana. Limeingia jana.
Alafu kuna wewe mwenzangu na mimi sasa, wakiona simu yako tayari msiba huo. Wanaiogopa simu yako. Si matatizo. Kila siku matatizo, unaongea matatizo, wanachoka kuomba. Nisikilize, hakuna binadamu asiyechoka kuombwa. Hata mabilionea wanachoka kuombwa. Kila siku namuomba. Kwa sababu kuomba ni kero. Kuomba ni kero. Ndio maana sitaki uwe ombaomba. Nataka uwe na power. Amina. Uwe na power ya uchumi. Mamlaka ya mwanaume ni uchumi. Unaongea, unatoa solution kwa watu. Iwe kwako hivyo.
Napokea.
Hawanielewi hawa watu jamani hao. Nasema iwe kwako hivyo Bwana.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Kwa hiyo nyumba nzuri ndio. Hiyo nyumba nzuri na nini? Hebu twende.
Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Utakapojenga nyumba nzuri, kuna utofauti wa kujenga na kukaa. Kuna utofauti na sio kununua. Mimi sizungumzia hapa ununue nyumba, mimi nazungumzia ujenge. Kuna raha ya kujenga. Niliona gorofa moja linajengwa Salasala pale. Jamaa kaeka mirunda katikati. Nikasema Mungu kweli upo. Yeye anajenga magorofa na kuuza. Kwa hiyo mimi siwezi kununua nyumba. Kwa nilichokiona pale siwezi kununua nyumba. Hata iwe wapi, sinunui. Nataka nione mwenyewe nondo ni nondo 16 milimita. Naiangalia. Hauna. Na mama wani sioni vizuri. Nataka kuona. Kuna raha kujenga nyumba kutoka chini na utajenga upende usipende.
Napokea. Napokea. Napokea.
Pokea.
Napokea.
Twende baba.
Sawa.
Anasemaje?
Inasema kwamba na makundi yako ya ng'ombe na kondoo.
Inasema nini? Makundi yako ya nini? Ya ng'ombe na nini? Na kondoo.
Na kondoo.
Andika hapo, kufuga lazima. Sasa nijie mwakani kwenye kikao cha wanaume uniambie una mbuzi na kukata masikio hayo. Umeandika nini hapo? Unaona mkorogo kama daktari, unaandika nini?
Kufuga lazima.
Andika sasa hapo, kufuga lazima. Hata kuku una. Unafuga nini wewe? Manywele tu. Unafuga madeni tu. Hauna majini wewe. Unafuga nini wewe? Sema kufuga ni sheria.
Kufuga ni sheria.
Ibrahimu alikuwa tajiri wa nini? Wa mifugo.
Yeah.
Ayubu alikuwa tajiri wa nini? Wa mifugo. We una chochote? Unafuga Sinza. Kuna shamba la kufuga hapa? Bagamoyo mapori kibao. Kerege mapori kibao. Iringa miko. Hii nchi ya Tanzania ina fursa vibaya mno. Huyu DC Kisarawe pale mashamba, ukimfuata huyu ukamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya naomba shamba la kufuga, atakupa huyu kwa bei rahisi tu, Kisarawe tu hapo. Utaki mbali, unataka umfuge kuku namuona. Na kuku wa mjini wanaongea Kiingereza. Nicheke, si una adabu? Wewe ukitaka kuniamini ninachokiongea, pita pale Tankibovu pale ndo utajua nani anakubaliana na mimi. Mbuzi wa Tankibovu wanavuka chaki. Naongea uongo?
Kweli.
Jamani, ampajui Tankibovu? Mbuzi anakunywa Mo Energy. Anaichukua na hivi. Anakimbia hadi kwenye chaki anarudi. Ska ska kwamba skani inakuja. Skani anaangalia chaki, anaangalia mbuzi. Sijawahi kuona Tankibovu mbuzi kagongwa. Toka nikae Dar es Salaam. Unakula nyama unasikia harufu ya bangi. Kuna mbuzi huko, kuna mbuzi Dar es Salaam. Mbuzi wako huko, mbuzi lazima anuke shombo. Ndo raha ya mbuzi, lazima afanyeje? Anuke shombo. Beberu, shombo. Kuna mahindi Dar es Salaam? Hakuna mahindi. Unakula mahindi kama unakula baga. Sasa hii ni hindi baga hii. Uelewi yani. Unafuga eh? Mwanangu anaonyesha anafuga. Lakini sasa mimi situmia. Lakini wabichi ila kavu napenda. Anafuga. Sema amina.
Amen.
Wangapi wameanza kufuga baada ya mafundisho yangu?
Ya kikao cha wanaume kilichopita? Nyosha mkono juu, usiogope. Moja, tuanzie kule. Moja. Kuna mwanangu yuko Kenya, amenionyesha toka nilivyomwambia lazima ufuge. Alianza na mbuzi 10, sasa hivi ana mbuzi 400. Kona shukuru Mungu, ninachokifundisha watu wanakuwa wanafanyia kazi na matokeo yanakuja. Amina.
Amen.
Haya, nyosha mkono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 25. So watu 25 walihudhuria kikao cha wanaume kilichopita, nikawaambia lazima ufuge. Wewe unachimba dhahabu kwa? Yule anachimba dhahabu. Wewe una mbuzi wangapi? Ngapi? Sasa wewe unang'ang'ana na dhahabu, chukua ng'ombe, siko kule porini, kachukue pori, nunua pori. Ukishanunua pori, nunua ng'ombe hata 10, 20, weka pale. Wataanza eh? Ushapata pori la eka ngapi? Eka 15. Weka sasa wanyama hapo, unaacha kukua na uvivu uvivu wa kufuga. Kwa hiyo mwakani ukija kikao cha wanaume cha mwakani, nataka uniambie baba IPM nimeanza kufuga. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema Baba Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, nitafuga kwa maelekezo ya mwenyekiti wa wanaume, nitafuga.
Baba Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, nitafuga kwa maelekezo ya mwenyekiti wa kiume.
Tuseme amen.
Amen.
Ehe, Niki anasemaje?
Na makundi ya ng'ombe na kondoo
Na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka.
yatakapoongezeka, na ndio
Mungu anatambua mwanadamu mwenye akili timamu lazima afanyaje? Aongezeke. Mshahara uko pale pale, unawapokea watu kambini, unawapokea watu jeshini, alafu wenzao wanapanda cheo, wao uko pale pale. Mwaka wa 20 umekuja mjini, una sifa tu ya kucheka. Mimi nimekuja mjini muda mrefu. Umekuja mjini muda mrefu una nini? Wenzao wa shamba unaoita wa shamba wana maisha, alafu wewe uliwapokea hauna kitu. Mwanadamu mwenye akili timamu lazima ajitafakari, alikuwa wapi jana, yuko wapi leo na atakuwa wapi kesho. Unapandaje level? Wewe unapanda level. Jitafakari kama mwanaume, ni kikao cha wanaume hiki. Jitafakari, hivi ninavyoishi, naenda au narudi, napanda au nashuka? Kwa sababu Biblia inasemaje? Maandiko yanasemaje? Ng'ombe wako, mifugo itakapoongezeka. Mungu anatambua mwanadamu lazima aongezeke. Amina. Utaongezeka.
Napokea, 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 napokea.
Pokea Bwana weye Bwana. Po, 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 po. Pokea. Ehe. Nyumba. Twende baba, twende tumalize haraka, wana njaa hawa.
Na fedha yako na dhahabu yako
Fedha. Mungu anajua pia fedha inafanyaje?
ndio inaongezeka.
Inaongezeka. Kwa nini kipato chako hakiongezeki? Ukipata pesa, sawa, ukishapata tu pesa yanaanza kuibuka mambo, mara mama kaumwa, mara shangazi hivi, mara watoto hivi, mara huyu hivi, ili mradi pesa yako isifanye isiongezeke. Jiulize, nikiongea mimi jiulize, mimi napata pesa, wewe sio kama umerogwa, wewe pesa unapata mikononi, haikai. Kwa nini? Uko pale pale maisha yote, miaka yote uko pale pale. Kwa nini usiwe na hasira wewe? Kwa nini usizeeke mapema? Sio mwili wako huo, sio uso wako huo. Shida hizo. Una uso mzuri tu wewe. Tuliowabeba wamekuwa vijana, waliotubeba wamekuwa vijana, na sisi tuliobebwa tumekuwa wazee. Yaani tumezeeka. Wakati sisi tunaozeeka ndio tulibebwa, na waliotubeba hawazeeki kwa sababu ya shida na matatizo. Kwa nini uchumi wako haupandi? Na mwanadamu lazima apande level. Kwa nini uko hapo hapo? Mwambie mwenzio leo ni mwisho.
Leo ni mwisho. Na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
Anatambua Mungu unatakiwa uwe na nyumba nzuri. Anatambua Mungu unatakiwa uwe na mifugo. Anatambua Mungu unatakiwa na fedha. Mwambie mwenzio fedha.
fedha.
Pesa ni muhimu kaka, tafuta pesa. Acha kutia huruma. Acha kutia huruma, tafuta pesa. Acha kutia huruma. Hii dunia haitaki watu wenye huruma.
Hii dunia inataka watu nunda. Hii dunia inataka watu majasiri. Hii dunia inataka watu wakakamavu. Hii dunia inataka watu ambao wako tayari kutoa, kusacrifice maisha yao ili ndoto hazitimizwi kwa kutia huruma. Mungu alimwambia Nuhu, jenga safina. Wewe una safina yako. Hakuna mwanadamu. Naongea sana Bwana leo Bwana.
Yes sir.
Watu wanaelewa hata wasemi napokea baraka ndani yake.
Napopokea baraka, napokea
Pokea vizuri Bwana. Mungu alimwambia Nuhu, jenga safina.
safina.
Nini kilitokea? Walimchekea? Hawakumchekea. Watu walikuja wanakunya mavi kwenye safina. Ni mtumishi wa Mungu ameambiwa na Mungu jenga safina. Watu wanakuja wanakunya mavi, wanamcheka, wanambeza. Lakini je, Nuhu alijenga safina Posta? Hapana. Nuhu alijenga safina Bagamoyo? Hapana. Nuhu alijenga safina Tanga? Hapana. Nuhu alikwenda kujenga safina sehemu ambayo hakuna maji. Maana yake nini? Maono yako unatakiwa wewe ndio uyaamini. Hakuna mtu duniani anaweza kuamini maono yako isipokuwa wewe mwenyewe.
Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako
Hapo ndo mnapojisahau hapo. Ukishapata tu hela unajisahau.
aliyekutoa katika nchi ya Misri.
Misri manake yale maisha ya zamani uliokuwa nayo ya uchumi mbaya, maisha mabaya, una hela, una fedha. Mimi IPM siwezi kubadilika kwa chochote. Na namuomba Mungu siku zote, vyovyote atakavyoniwezesha, sitakubali kubadilika. Sipendi kuwa na kiburi kwa sababu najua dunia tunapita. Amina. Sitaki kuringa, mimi nataka kuwa kawaida tu. Majeneza ya matajiri yanabebwaga na maskini. Hawa hawa bodaboda mnaowatukana ndio wanachimbaga makaburi. Hakuna tajiri anaingia kwenye kaburi kuchimba. Ndio maana hakuna shukurani kwenye msiba ya aliyeosha maiti, ila kuna shukurani ya daktari. Kwa sababu wanaopaswa kupewa heshima hawapewi kwa sababu ya hali zao. Umasikini ni mbaya, aliye nacho ataongezewa. Kwa nini upewe project? Haupewi project kwa sababu huna hata cha kuanzia. Wana huyu mwizi ataiba huyu. Lazima ujitutumue huu mwaka.
Amen.
Nimekuvalisha suti, inawezekana hujawahi kuvaa suti, na kuvalisha suti kwa sababu gani? Kwa sababu nakutengenezea mazingira pia ya kuwa mtu fulani. Kuwa mtu fulani special. Sio kila siku tu majinzi, majinzi. Nyosha mikono miwili. Sema baba.
Baba,
Nyosha vizuri wewe, kuna upako. So upako wa usanii. Sema baba.
Baba,
Unaporuhusu wengine wafanikiwe, mimi nitakuwa miongoni mwao.
unaporuhusu wengine wafanikiwe, mimi nitakuwa miongoni mwao.
Sitampuuza mwenyekiti IPM kwa namna yoyote ile.
Sitampuuza mwenyekiti IPM kwa namna yoyote ile.
Kila anachonilisha nitakwenda kukifanyia kazi na maisha yangu yatabadilika.
Kila anachonilisha nitakwenda kukifanyia kazi na maisha yangu yatabadilika.
Anaelewa sema amen.
Amen.
Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai.
Yes. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako.
Moyo wako usifanyaje? Usiinuke. Wengine hadi mke wanamsahau. Usimsahau mke wako kaka kwa sababu ya mali. Acheni hayo mambo. Mwanamke umehangaika naye toka zero, unapata riski, unaanza kubadilika. Acha huo ushamba. Kama kitoto kimekupagawisha huko, angalia mazingira mazuri. Si umenielewa hapo? Unajifanyaga mzito kuelewa wewe, wewe uongo wewe. Hivi wewe una shida gani wewe? Mke ni mke, mlinde mke wako, mvalue. Umenisikia vizuri? Na usimwamini mke wako kwa mtu yoyote, mlinde wewe.
Yes sir.
So anakuja mtu, oh, huyu hapa ni rafiki yake, walisoma wote sekondari, lakini walianzia shule ya msingi, wakatoka chekechea. Kwa nini afi huyu mtu toka shule ya msingi, chekechea, sekondari, chuo kikuu, na alikuwa kiranja mkuu? Maana yake alikuwa na liugoko likubwa na minyoya kwenye miguu. Afi. Wangapi wako tayari kujenga?
Utajenga nyumba nzuri.
Yes sir.
Nyumba haijengwi siku moja, acha pupa. Kuna aliyenielewa?
Yes sir.
Nyumba haijengwi, acha pupa.
Kwa siku moja.
Sawa eh?
Yes sir.
Haya. Haya, tulikuwa namba ngapi?
Tupo hapa.
Namba 8. Nyumba nzuri eh?
Yes.
Namba haya inayofuatia afya ya uhakika. Inayofuatia hapo. Yaani hiyo namba ambayo unaifuatia hapo. Andika afya ya uhakika. Acha kunywa mapombe ovyo. Huku napenda kuja siku na nini. Natamani kweli kuongea na nyinyi lakini uzito. Hebu sema kunywa mapombe kupitiliza.
Kunywa mapombe kupitiliza.
Mwambie mwenzio weka miguu vizuri wewe, acha kukaa weka. Kaje miguu kiuzembe? Unafunza? Acha kunywa mapombe ovyo. Unajifanya mselamavi. Wahuni wengi mjini hapa utaliwa. Ni maneno magumu hayo. Unachanganya mapombe. Sitaki kutaja brand hapa. Ili. Ndo nimeona Moshi baba yangu, nimeona Moshi kule. Wanachukua ndoo kubwa wanachanganya mapombe yote. Haya nikaa naangalia, si nimeenda msibani, nimeoa Moshi mimi jamani. Uchagani utafanyaje? Ndo niko msibani. Ghafla analetwa kanya. Sasa si ashukuru Mungu kajenyea, wangemnyesha. Sema amina. Wauni hawaogopi hicho kichwa, wanakutafuna tu. Kuna watu wamechanganyikiwa kaka. Unakunywa hadi unakunya. Mwanaume, baba wa watoto, baba wa familia. Haya maneno huwezi kuyashika. Ni maneno mabaya. Kusa basi kistaarabu. Hata wenyewe wamekuambia pale, kunywa kistaarabu. Kunywa kistaarabu. Sisemi nimehalalisha, ila pale wamesema kunywa kistaarabu. We uwezi. Unakunywa mpaka mbele ya mtoto, unatoa mashine. Wewe umesimama mbele yangu mimi, hebu shika huko. Mimi baba mimi ni mtoto, siwezi kwa mtoto mzuri achuchu hivi, njoo hapo. Unalewa mpaka unafanya vituko kwa nani? Kwa watoto wako uliowazaa wewe mwenyewe. Ni sawa hiyo? Ni sawa hiyo? Maisha huwezi kuyasovu kwa kunywa mapombe ovyo. Ulevi hauleti solution kwa mwanaume. Acheni ulevi. Kama unagusa gusa kistara, sijasema nahalalisha, nieleweke, maana wako walokole hapa. Alikuwa amewakusanya wanaume, anawaambia wanywe. Sijasema kwamba unywe, nimesema kugusa kawaini kidogo naregeza tumbo. Sema amina mzee. Sasa mlivyojituliza kama mgusi vile. Yaani hapo ndo mnanichosha yani. Kwamba IPM endelea, huko sisi mambo yetu hayo. Kumbe ndo mambo yako. Gusa ila usinywe hadi kufanyaje? Pombe sio dhambi. Lakini watu wa hatima waliona madhara yake hayafai. Ustaarabu huwezi wewe, huna limiti. Ndio maana dhambi. Lakini unagusa kako kawaini kako, unatulia zako pale sebuleni unaangalia TV, kuna shida gani? We uwezi, unataka mpaka ujinyee. Huna kipimo.
Yes sir.
Acha ulevi, acha ulevi. Kingine, lazima uwe smart, jipende. Kuna jamaa mmoja alikuja kuniona pale ofisini. Kavua viatu akaja kuniona. Nilimuita Faster Niki. Kaambia Niki, nitafutie fimbo. Akanambia baba, fimbo ya nini? Kaambia kuna nyoka swila ameingia humu. Yaani nilisikia harufu ya nyoka swila. Kumbe mguu wa mtu unateba. Mwambie mwenzio be smart brother.
Be smart brother.
Mguse tu kistaarabu, usimbembeleze, usiguse kichwa sasa utamtekenya. Kashampigia simu wife huyo, unajua yuko hewani.
Ehe.
Gusa bega, mwambie be smart brother.
Be smart bwana.
Mwambie uchafu sio sifa mwanaume.
Uchafu sio sifa ya mwanaume.
Unakosa tenda, unaangaliwa unavyokuja, hujapiga mswaki. Kama ile timu ni Mtibwa hiyo, so Yanga.
Asante sana.
Meno ya njano, deodorant kwapa ovyo kwenye kazi sawa. Tukiwa tunafanya kazi tunuke, lakini tukimaliza kazi tunaoga, tuko smart. Asante.
Yes sir.
Sawa sawa.
Yes sir.
Ndio maana hiyo ni mojawapo ya kuwatuni, mwanze kuwa smart. Uanze hivi nani ni fundi hapa? Nani ni fundi ujenzi? Simama. Hivi brother, wewe ukienda kwa bosi unamwambia mimi ni fundi, umeenda hivi. Jamani, ananyimwa kazi huyo? Hata kuangalia. Unajua atakwambiaje? Kampuni yako iko wapi? Yaani inaonekana kampuni hapo. Sasa nenda unavyoendaga. Na t-shirt liko hapa, limechanika hapa, chuchu inaonekana. Unaonekana kama unataka kumbaka bosi hivi. Unaona vizuri eh? Sema amina.
Amen.
Lakini hivi, na leo nitawafundisha pia vijana wangu, tumieni mitandao vizuri. Wewe ni fundi ujenzi, wewe ni fundi rangi, wewe ni fundi plaster. Kwa nini urushi kazi zako kwenye social media? Kwa nini? Umemjua IPM kwa sababu ya nini? So miujiza social media. Wewe tabia yako ni kukomenti matusi, tabia yako ni kufuatilia mambo ya ujinga, tabia yako ni kufuata hey, unajua mtoto wa Ronaldo kaumia, ameumia mguu. Yaani unajua sasa, unajua kinachotokea, unaanza kuwa chawa. Mi brother Lugumi kuna siku aliniambia IPM, mbona unipigii simu? Simpigii kwa sababu sina cha kumwambia. Lakini wewe sasa unageuka kuwa chawa. Ukimjua mtu unataka kuwa chawa. Machawa hawana shughuli zao. Unampigia mwanaume mwenzio, unampigia simu saa 12. Namba simu. Hello. Hujaamka baba? Wow, I'm so happy. Yeah, mimi ndo nimeamka hapa kama unavyoweza kuona kitanda hiki hapa. Ndio maana tunaliwa. Yaani hata demu wake hajampigia simu, wewe tayari ushapiga simu. Mwambie mwenzio mwanaume hawi chawa, hajipendekezi.
Mwanaume hawicha hajipendekezi.
Mwambie hivyo, sema mwanaume hajipendekezi.
Mwanaume hajipendekezi.
Mpende mtu, sio kujipendekeza. Mpende mtu, mheshimu mtu. Mpende mtu, mheshimu mtu, sio kujipendekeza. Kujipendekeza ni kitu kibaya. Na mimi kama mwenyekiti wa wanaume tunaadhimia 2026 kwenye kikao cha wanaume hakuna kutoa jicho. Sema tena, kikao cha wanaume kinasema simama.
Kikao cha wanaume kinasema
Ni jambo zito hili, simama. Unakaaje jambo zito hivi la jicho? Sema kikao cha wanaume kinasema
Kikao cha wanaume kinasema
hakuna kutoa jicho.
hakuna kutoa jicho.
Tutalinda jicho, tutalinda majicho yetu na ya vizazi vyetu.
Tutalinda jicho.
Kwa kifupi, tumekataa ushoga.
Tumekataa ushoga.
Sema tumekataa ushoga.
Tumekataa ushoga.
Kikao cha wanaume kinasema hakuna ushoga.
Kikao cha wanaume kinasema hakuna ushoga.
Keti nikuchane live hapa sasa. Kuna wengine humo mna bahati mbaya, matoto ya kiume ndo mengi. Bora uzae mwanamke, unasema hata akiwa malaya sawa. Kaka, bora mtoto wako awe malaya kuliko ni kuangukia ushoga. Mwenyezi Mungu ni stiri kwenye kizazi changu. Alafu nyinyi mnawapa platform. Mnaenda mna comment. Oh, ukienda kucomment kwenye page ya shoga, maana yake umemwambia Mwenyezi Mungu wewe sio kitu. Mungu haupo. Mtu anajifananisha kama mwanamke, anapaka lipstick, anatoboa hereni, anatoboa pua, anapaka vitu mdomoni, anavaa magauni, anavaa mawigi kama mwanamke, anafanya hivi, anachamba watu. Nyinyi mnamsupport. Wallahi naapa, Nikiapa hivyo nimemaanisha, kwa sababu hata mlevi akikasirika anaongea lugha yake. Garabi, nimekuona na watoto wako babangu, watoto wako wazuri wa kiume wapo kwenye gari. Lazima uwe na uchungu nao na kesho yake, kesho yao. Lazima uwe na uchungu nao na kesho yao. Baba mmoja Marekani kule aliletewa mtoto wake huyu hapa, mzee akaanguka hapo hapo, kafa hapo hapo, na kipindi kilikuwa kinaruka live, iko YouTube ile account na ile video, labda kama umeifunga. Ni laanatullah alladhi lahu milki samawati wal ardh. Allah subhanahu wa ta'ala aliangamiza Sodoma na Gomora, watu wanaingiliana. Leo tunaona ni kawaida. Utasikiaje mwanao anainamishwa kaka? Utasikiaje mtoto wako ambaye unajua ana uume anainamishwa hivi, watu wanapeleka pampu, utajisikiaje? Alafu nyinyi mnaona ni mambo ya kawaida. Sisi kama wanaume tumejisahau. Tukae pamoja, tuongee kama wanaume, tukemee mambo yasiyofaa. Hali inazidi kuwa mbaya, tunaangalia kama hatuoni. Hali inazidi kuharibika, watoto wetu wanaharibika, jamii na maadili yanaporomoka, ni kama vipofu hatuoni. Wanaume hamuoni baba, hamuoni mambo yanavyoharibika. Kila mtu yuko kimya, wanaogopa kufa, wanaogopa kuuawa. Mimi Allahu yaalam, Mungu ndiye mwenye kujua maisha yangu mwisho wake, lakini siwezi kuacha kuongea ukweli, kwa sababu hakuna mtumishi wa Mungu anayeishi maisha marefu. Sifa ya mtumishi wa Mungu ni kuongea ukweli kwa jamii, na mimi niko tayari kuongea ukweli maisha yangu yote.
Yes sir.